Kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilayani Ikungi mkoani Singida amefanikiwa kumkamata Bwana Ashrafali Ibrahim Mohamed, raia wa India, kwa kosa la kumtorosha mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Dadu iliyopo Kipumbwiku katika kata ya Dung'unyi wilayani Ikungi na kuanza kuishi naye kama mke. Mtuhumiwa huyo ambaye amesemekana kuwa ni mfanyabiashara, mnamo tarehe 14 mwezi wa 6 2020 alimlaghai binti huyo na kumpeleka kulala naye nyumba ya wageni huko Puma. Chanzo cha taarifa kikisema mtuhumiwa aliondoka na binti huyo na kuelekea naye jijini Dar es Salaam na kuendelea kuishi naye kama mke na mume. TAKUKURU baada ya kuandaa mitego mbalimbali ilifanikiwa kumnasa mhalifu huyo na atafikishwa mahakamani hivi karibuni.
Kwanza kipekee nipende kuishukuru taasisi ya TAKUKURU wilaya ya Ikungi, hasa Kamanda Nyoni pamoja na vijana wake ambao wametupa ushirikiano wa bega kwa bega kuhakikisha hili swala ambalo mpaka sasa liko hapa. Kimsingi binti yetu huyu ambaye ni mwanafunzi wa sekondari ya Dadu alipotea tangu hiyo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Sisi kama ofisi kupitia ofisi ya kijiji nilipata taarifa, na immediately baada ya kupata taarifa niliona kuna viashiria vya rushwa kwa maana ya ushawishi wa hapa na pale. Kwa hiyo nilichukua hatua ya kuwapa taarifa, nipigie simu Kamanda Nyoni na haraka sana alileta gari yake pale ili kuhakikisha tunaanza kufuatilia mawasiliano ya karibu. Nimshukuru sana kwa sababu moja, tangu siku hiyo nimempa taarifa. Kwanza siku ya kwanza alipambana mpaka saa 6 usiku kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa kumpata, lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo swala letu hili lilikuwa liko chini ya ofisi ya kata, tukiwa tunafuatilia kwa karibu sana na ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Ikungi. Kwa hiyo mpaka tunafikia hiyo tarehe 21 kumfanikisha akamatwe, ni kwamba ni mashirikiano makubwa kati ya serikali kwa maana ya ofisi ya kata, ofisi ya kijiji pamoja na hii taasisi ya TAKUKURU pamoja na Kamanda Nyoni mwenyewe kuwa na uharaka na wepesi kufanikisha swala hili limepatikana hapa na mpaka mtuhumiwa huyu anapatikana.
Huyu mwanafunzi tulikuwa naye mpaka mwisho wakati tunaelekea kufunga likizo ya corona, lakini baada ya kufungua huyu mtoto hatukumuona tangu tarehe 29 mwezi wa 6 mpaka hivi sasa. Kimsingi tuseme sisi kama shule tumempoteza mwanafunzi ambaye tulikuwa tunamtegemea na taifa pia linamtegemea. Pia nipende kushukuru taasisi ya TAKUKURU wilaya ya Ikungi wakiongozwa na afisa wao Bwana Nyoni, walifanya jitihada za dhati kabisa kwa kushirikiana na wenzake mpaka wakaweza kumbaini na kumkamata huyu mtuhumiwa. Ilikuwa ni siku ya juzi. Asante.
Huyu anaitwa Bwana Ashraf Ibrahim Mohamed. Huyu tunamtuhumu kwa kosa la kuishi na mwanafunzi ambaye anasoma sekondari ya Dadu katika wilaya hii ya Ikungi. Tulipata taarifa zake toka tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2020, kwa maana ya mwaka huu, kwamba alimshawishi binti huyo wakati wakiwa kwenye sherehe pale nyumbani kwao, akamdanganya kwamba waende naye kwenda kununua soda kwa ajili ya wageni, lakini alipoondoka naye kwenye pikipiki yake akaondoka na kwenda Puma kwenye nyumba ya wageni ambayo inaitwa Makulu. Kwa hiyo alimfungia pale ndani hiyo siku ya tarehe 14. Kwa wazazi wake walipoanza kumtafuta huyu binti walitoa taarifa TAKUKURU. Baada ya kutoa taarifa TAKUKURU kwa kushirikiana na mtendaji wa kata ya Dung'unyi, tulijitahidi sana kumtafuta kwa siku hiyo. Alikuwa tunawasiliana naye kwa simu, lakini anadanganya, mara anasema yupo Singida mjini, mara yupo wapi. Kesho yake tarehe 15 aliondoka naye na kumpeleka Dar es Salaam. Yule binti anasoma form 2 kwenye sekondari ya Dadu, kwa hiyo amesitisha masomo yake. Lakini baada ya kwenda Dar es Salaam amezunguka naye kwenye mikoa mingi. Huyu ni mfanyabiashara wa sufuria, anauza sufuria, anazunguka nchi nzima. Amekwenda naye Lindi, amekwenda naye Iringa, amekwenda naye Mwanza, amekwenda naye Shinyanga, amekwenda naye Tabora. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tumetega mitego, kwa hiyo tukapata taarifa za kiintelijensia kwamba huyu mtu tarehe 21, tarehe 20 anakuja hapo Ikungi. Kwa hiyo tarehe 21 tukafanikiwa kumnasa. Huyu mtu ni mharibifu. Kabla ya kumchukua huyo binti ambaye anasoma form 2, alishawahi kumchukua binti mwingine naye akampeleka Dar es Salaam. Akampeleka Dar es Salaam, akamtumia, lakini baadaye akamtelekeza. Kwa hiyo aliporudi sasa, akaja tena akachukua binti mwingine naye akamtelekeza. Baadaye akaja akachukua sasa huyu Ambaye sasa tusingependa sana jina lake litajwe kwa sababu tunategemea bado ni mwanafunzi na ni binti mdogo. Lakini niwajulishe waandishi wa habari na wananchi wa Ikungi ni kwamba vitendo hivi katika wilaya ya Ikungi tumepiga marufuku. Tusingependa tena kusikia vitu kama hivi. Matatizo ya watoto wa shule, kukatizwa masomo, kupewa mimba, hilo swala katika wilaya ya Ikungi tusingependa tena tulione. Rais wetu anatoa fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wanasoma bure, lakini watu wachache wenye nia mbovu na serikali hii wamekuwa wakiwapotosha watoto wetu, wakitoa fedha kwenye familia ili wachukue watoto wetu. Na huyu bwana katika kuwashawishi wazazi wa familia ile amewajengea na nyumba, lakini vile vile alimwahidi huyu binti kwamba atamnunulia kiwanja, atamsomesha kompyuta. Kwa hiyo binti akashawishika, akaacha shule, lakini hata hivyo alimwachisha shule kwa lazima. Kwa hiyo niwaeleze ndugu zangu, TAKUKURU wilaya ya Ikungi ipo makini na itahakikisha kwa watu wenye tabia kama hizi tutawashughulikia ipasavyo.